Leo nataka nikufundishe kitu kinaitwa prophetic impression au msukumo wa ndani. Namna gani Mungu anaweza kusema. Nilikuonyesha njia ambazo Mungu anaweza kusema na wewe. Na leo nataka niseme na wewe kuhusiana na prophetic impression, msukumo wa ndani. Hii inafanyeje? Hii unaisikiaje? Hii mara nyingi inahusiana na hisia, mawazo, picha au kujikuta umejua kitu bila kusa. Yaani unakuta tu kwa mfano umekutana na mtu alafu unamuita jina. Alafu anakuuliza umenijuaje jina? Na wewe unashangaa. Sijui nimekujuaje. You see? It happens. Au umekaa tu unawaza kitu, yule mtu ushajua na watoto wanne. Yaani hujajua imetokea wapi. Sijui kama imewahi kukutokea. Hii mara nyingi kama umezaliwa nabii, hii ndoa inatokea sana. Unakutana na mtu, kuna kitu kinaitwa deja vu. Unamwangalia alafu ni kama unamjua. Lakini mbona kama nimewahi kukuona sehemu. Lakini kiukweli ni kwamba huyo mtu mlionana naye kwenye ulimwengu wa roho. Mlikutana naye kwa sababu wewe ni roho. Okay? Yes. Sasa nataka nianze na hizo aina za prophetic impressions au misukumo ya ndani. Cha kwanza inaweza ikawa inner knowing, yani ukajikuta umejua kitu tu bila sababu yoyote. Kwa mfano umekaa zako unahisi tu mama yako yuko kwenye hatari, unaanza kuomba. Sio kwamba umeona, sio kwamba umejua bila kuona, bila chochote, ila ndani yako kuna msukumo tu umekuja wa kwamba mama yupo kwenye hatari. Usidharau kitu kama hicho. Ni Roho Mtakatifu anasema na wewe. Hiyo ni aina ya kwanza ya prophetic impression au misukumo ya ndani. Ya kwanza ni inner knowing, kujikuta umejua bila sababu yoyote, kujua jambo bila sababu yoyote. Namba mbili, sababu yani ya kimazingira. Namba mbili ni mental pictures, yani ni picha zinakuja kwenye akili yako. Umekaa zako tu mara kuna picha imekuja tap, labda umetulia hujui kile wala hiki, ghafla unaona moto unawaka, ghafla unaona mtu amepiga magoti, alafu ndani yako nakwambia anahitaji kuombewa. You see? Yani hiyo sio kwamba umesikia sauti nini. Yani umeona picha alafu ile picha imekuja na ujumbe. Kwenye ulimwengu wa roho ndio iko hivyo. Zinaitwa picha za kwenye akili yako, mental pictures au kwenye ufahamu wako. Kuna sometime picha. Of course inaweza ikawa maono pia sometimes, okay? Lakini ukiona picha imedondoka pap, hiyo picha usidharau. Uko zako unaomba raba shandala. Mfano mimi jana niko naomba, mara naona niliona Trump akipigwa nini? Wanamshuti. Maana yake napaswa kuomba kinyume na hicho kisitoke. Unaweza kuwa umekaa zako tu uko unasali unasali, mara ghafla unaona funguo. Sasa funguo zimetokea wapi? Sasa nitakufundisha jinsi ya kutafsiri vitu kama hivi, kwa sababu kinachofanya umsikie Mungu sio kuona tu, ni tafsiri. Ukiona ukishindwa kutafsiri inakuwa haina msaada kwako. Kwa hakikisha unaendelea kujifunza. Umekaa zako, umekaa, mara ghafla unamuona tu mama yako ameshika shavu hivi ana huzuni. My friend, Mungu anasema na wewe kuna ujumbe upo, lazima uulize. Nitakufundisha hadi namna ya kuuliza. Umekaa zako ghafla unaona babu yako anapata ajali au ajali imeshatokea, afu unaona kalala hivi barabarani, unaona yuko barabarani kagongwa anatoka damu. Maana yake unaambiwa muombe. Hilo jambo sio kwamba limeshatokea, linaweza likawa ndo limepangwa litokee. Hapa ndo utakuja kujua Mungu amekuwa anasema na wewe tangu zamani. Kwa sababu hizo picha zikija unaweza ukasema wanatikisaga kichwa, wengine wanaona kama mbona kama nimeona bahati mbaya. No, sio bahati mbaya. Hiyo inaitwa prophetic impression. Namba tatu ni kwa maana kuna mtu alikuwa anauliza, sasa mtumishi, mbona ulifundisha njia zingine kule nyuma, lakini hii ya tatu inaitwa physical cessation. Yaani ni hivi, kwenye mwili wako, sawa Ghafla umehisi moto, ghafla kidole kimekuwa kizito, sawa Ghafla unahisi mguu wako ni kama umeshikiliwa, unajaribu umenielewa? Au unahisi mguu umekuwa mzito au umeanza kuwasha. Hiyo pia ni lugha ambayo Mungu anaweza kuitumia. Kwa mfano sisi tulikuwa tunakuombea sometime, naweza nikawa naomba ghafla tumbo langu nikasikia linauma. Maana yake kuna mtu anasumbuliwa na tumbo.
Sasa na wewe unaweza kuwa umekaa zako tu ghafla tumbo linauma, hujui limeanzia wapi. Sometimes ni ujumbe wa kwamba kuna mgonjwa wa tumbo. Umenielewa? Sometimes huwa inatokea, kwa mfano mimi naweza nikaamka asubuhi, nahitaji kumwombea mtu mwenye shida ya shingo. Nikaamka asubuhi nikasensi shingo. Unaweza kupambanua by the way. Alafu ile mida ya saa 5 anakupigia mtu anakuambia na shida. Alafu ile tu anakuambia una shida, Roho wa Mungu anakurudisha ile asubuhi. Unajua tayari ana nini? Ana shida ya nini? Ndo huyu ambaye nitakuwa nimuombee nini? Shingo. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ghafla kwenye mikono yako unahisi moto labda. Sawa? Au kuna hisia zinakuja bila kujua zimetokea wapi. Yaani ghafla tu unajihisi kitu fulani. Unajihisi uchungu, unajihisi hiki. Yes, so sometimes hiyo ni namna. Na niliwafundisha vizuri sana hii. Kwa mfano kidole cha pete ghafla kinauma. By the way, hii physical sensation ndio ile Mungu anatumiaga kuongea na watu kupitia mwili. Kidole chako cha pete, mara jicho linacheza cheza, mara hivi. Nimefundisha, kaangalia zile video zilizopita na utabarikiwa sana. Namba 4 ni mawazo ya ghafla. Yaani kitu ulikuwa ukiwazi mara ghafla kimekuja pu. Unajua watu wanaulizaga kujua tofauti kati ya, kwa sababu Mungu anaweza kusema kupitia mawazo, si ndio? Sasa watu wao wanauliza hivi, nitajuaje hili wazo ni la kwangu tu au ni sauti ya Mungu? Moja ya njia ni kwamba hilo jambo ulikuwa huliwazi kabisa, wala hujawahi kulifikiria, afu ghafla. Mfano mimi kuna siku nimekaa zangu kwenye ukimya, ghafla naona tu tap, anakuja kijana mwenye jina kama la kwangu. Huyu kijana mimi sijaonana naye miaka na wala sijawahi kumuwaza. Umenielewa eh? Yes. So ikija tu wazo la ghafla pa, hujui ile kitu wala ulikuwa uwazi, maana yake moja kwa moja ni Mungu anasema na wewe, chukua hatua. Namba 5. Ni andiko. Nashangaa limeanguka andiko pa, hiyo na yenyewe ni impression. Sasa kuna muda maandiko tunatofautiana. Kuna mwingine analetewa kabisa andiko Zaburi 1:6. Sawa eh? Ila kuna mwingine yanakuja maneno. Kuna mwingine analetewa labda andiko linakuja pap, heri wenye rehema maana mtapata rehema. Haletewi mstari, yeye analetewa maneno. Kwa hiyo inatofautiana pia kwenye hiyo. Zote hizi ziko impression. In short, ngoja nikwambie, sauti, yani jinsi tunavyosikia sauti ya Mungu, huhitaji kukalili kwamba anasemaga kwa njia hii, kwa njia hii. No, unatakiwa uelewe huwa anasemaje. Sio swala la kukalili kwamba utaenda kujibu mtihani. Ndio maana utaona ninapokufundisha kuna zingine zinaingiliana. Umenielewa eh? Yes, kwa sababu zinatofautiana namna zinavyokuja. Kwa mfano neno la Mungu, mwingine utalisikia kupitia kanisani huko. Lakini hii impression sio kanisani my friend. Hii umekaa zako tu ghafla pa, upo kwenye maombi pa. Hii inakuwa binafsi, Mungu anasema na wewe binafsi. Ila kuna neno la Mungu kupitia mtumishi. Umenielewa eh? Yes. Emotional namba 6, hisia zako. Yes, ghafla tu umekosa amani. Ghafla tu huna raha. Maana yake kuna attack. Ngoja nikwambie, popote pale unapopoteza amani kuna kitu kimepotea. Anza maombi ya kurejesha hicho kitu kilichopotea. So sometimes Mungu anaweza kusema kupitia hisia. Sawa? Yes. Namba 7 ambazo ni aina ya hizi hizi prophetic impressions ni ndoto. By the way, hata ndoto ni impressions kwa sababu ni msukumo wa ndani pia. Sawa? Ambayo inaweza sasa ikawa moja kwa moja kupitia alama au ya wazi, na nitaenda kukufundisha. Yaani ngoja nikwambie, usifikiri Mungu kila muda huwa anasema mwanangu inuka sasa hivi anza biashara ya mafuta. Kuna muda utaonyeshwa picha tu tap, wewe ndio utaanza kudecode. Kuna muda Mungu anaongea by codes au encrypted way. Tutasoma. By the way, utakuwa tayari labda kwenye, kama umepata neema ya kuna unaona vitu vielewi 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 kwenye hii somo, hii seminar ndio utaanza kuvielewa sasa. Haleluya. Nadhani nimesema na wewe mambo haya na yakusaidie sana sana kuelewa.